Mwanamasumbwi wa uzito wa juu duniani bondia Tyson Fury baada ya kupata ushindi wa knockout yani KO dhidi ya aliyekuwa akishindana naye au mpinzani wake bondia Dillian Whyte na kutetea ubingwa wake wa WBC Heavyweight na kusema kuwa imetosha sasa, anatundika glove kwenye mchezo huo ama anatundika daluga kama lilivyokuwa imezoeleka kwa wana michezo wa mpira wa miguu pale ambapo wanastafu husema kwamba wanatundika daluga, lakini kwenye mchezo huu wa masumbwi ama NDONDI wanasema kwamba ni kutundika glove. Tyson Fury ameweza kutetea ubingwa wake na kulinda rekodi yake ya kupigana mapambano 33 pasipo kupoteza hata pambano moja, huku akishinda mapambano 32 na kutoka sare pambano moja baada ya kumtandika Mwingereza mwenzie kwa KO kwenye raundi ya 6 kwenye uwanja wa Wembley mwishoni mwa weekend. Tyson Fury alisema kama ifuatavyo, namnukuu: "Nimejitoa kwenye ngumi kwa miaka 20, nimetoa kila kitu na kukiweka kwenye mstari kila muda niliyopata, na sasa imetosha. Ikiwa ni swala la pesa ningeendelea, lakini sio kuhusu pesa, ila nina furaha," alisema Tyson Fury baada ya kupata ushindi huo mzuri na mnono wa knockout kwa kumpiga Mwingereza Dillian Whyte. Kwako mwanafamilia wa Rick Media, lakini pia mpenzi wa haya masuala ya masumbwi pamoja na NDONDI, kwako umeipokeaje taarifa ya kustaafu kwa bondia wa uzito wa juu duniani Tyson Fury? Lakini unahisi kwa alipofikia na mafanikio aliyopata kwenye NDONDI anastahili kustaafu ama bado anastahili kuendelea na masuala ya NDONDI? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. And of course, hii ilikuwa ni Info Sports na E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.